Kosa kubwa tunalofanya kwenye mapenzi ni kupenda kile tunachokiona badala ya kupenda kile mtu alichonacho ndani. Watu wengi wanavaa vinyago, masks, mwanzoni mwa mahusiano ili wapendeke. Lakini saikolojia inatuambia kuwa tabia ya kweli ya binadamu haiwezi kufichwa kwa zaidi ya miezi 3. Ukijua unachokitafuta, unaweza kumjua mtu sahihi ndani ya muda mfupi sana. Leo nitakupa alama 10 za kisaikolojia zitakazokusaidia kumjua mtu sahihi mapema kabla hujapoteza miaka yako kwa mtu asiyekufaa. Kaa nami mpaka mwisho, maana alama ya 10 ndiyo siri ya ndoa nyingi zinazodumu leo. Kwanza, uwiano wa maneno na vitendo. Mtu sahihi haishii kukuahidi mbingu na nchi, anakuonyesha kwa vitendo vidogo vidogo. Angalia anachofanya kwa macho, sio anachosema kwa masikio. Mtu sahihi anaheshimu ahadi zake ndogo, maana anajua uaminifu unajengwa kwenye mambo madogo. Pili, jinsi anavyowatendea watu wasio na faida kwake. Hii ndiyo siri ya kugundua tabia ya kweli ya mtu kabla hajajisahau mbele yako. Mtu anayewanyanyasa watu wa chini yake, siku mkishazoeana atakunyanyasa na wewe pia. Mtu sahihi ana utu na heshima kwa kila binadamu. Tatu, anavyoitikia unaposema hapana. Mtu asiyekufaa atachukulia hapana yako kama shambulio la kiburi. Mtu sahihi ataheshimu mipaka yako. Mfano, unamwambia leo siwezi kuonana na wewe kwa sababu nimechoka, au siko tayari kufanya mapenzi sasa hivi. Mtu asiyefaa ataanza kununa, kukutukana au kukutishia kukuacha. Mtu sahihi hatumii nguvu au vitisho kupata anachotaka. Anaheshimu maamuzi yako na anathamini utu wako kuliko tamaa zake. 4. Migogoro na namna ya kutatua. Huwezi kumjua mtu sahihi mkiwa mnapeana kicheko, unamjua mkiwa mmegombana. Mfano, mkipishana kauli, je, anakaa kimya kwa wiki nzima? Anaanza kutukana, anarusha mkono au anasema, mpenzi, hapa umenikwaza, tuongee tuyamalize. Mtu sahihi hataki ushindi kwenye ugomvi, anataka amani kwenye mahusiano. Kama anaweza kusikiliza upande wako hata akiwa na hasira, huyo ni mtu wa kuishi naye. 5. Kushabihiana kwa maono na maadili. Mapenzi sio kutazamana machoni, ni kutazama upande mmoja wa maisha. Mfano, wewe unataka kuweka akiba ya kununua kiwanja, yeye anataka kila akipata hela anunue simu mpya au akatumie na washikaji klabu. Mchague mtu ambaye tayari yuko kwenye njia unayoiendea. Usioe au kuolewa ukitegemea atabadilika mbeleni.
Sita, uhusiano wake na familia yake. Jinsi mtu anavyowatendea wazazi wake na ndugu zake inakupa picha ya jinsi atakavyokutendea wewe mkishaingia ndani. Mfano, mwanaume au mwanamke anayewatukana wazazi wake au anayekaa miaka bila kuwajulia hali kwa kiburi, ana shimo la kihisia. Mtu sahihi anaheshimu asili yake. Mwanaume anayemheshimu mama yake na kumlinda ana nafasi kubwa ya kumheshimu mke wake pia. Saba, uwezo wa kukubali makosa. Mtu aliyekomaa kiakili anawajibika kwa makosa yake, asiyekomaa anatafuta visingizio. Mfano, umemkamata akichati na mwanamke mwingine, badala ya kuomba msamaha, anakwambia, wewe ndio umenifanya nichepuke kwa sababu hunijali. Mtu sahihi ana ujasiri wa kusema, nimekosea, nisamehe, nitajirekebisha. Mchague mtu anayeweza kujishusha na kukiri udhaifu wake bila kukulaumu wewe. 8. Urafiki kabla ya mapenzi. Friendship. Mtu sahihi ni yule ambaye mnaweza kukaa saa 2 mkiongea bila kuchokana, hata kama hamfanyi tendo la ndoa. Mfano, mkikaa pamoja, mada zenu zinaishia kwenye ngono au kusifiana sura tu. Je, mnaweza kucheka, kutaniana na kushauriana kama marafiki wa dhati? Mapenzi ya kimwili yanaisha, lakini urafiki unadumu. Kama hamwezi kuwa marafiki, hamwezi kuwa wanandoa bora. 8. Usalama wa kihisia. Mtu sahihi hata kufanya uishi kwa hofu ya kujiuliza kesho atakuwepo au leo ana hasira gani. Kila mkitofautiana kidogo, anakwambia nakuacha au nenda kwenu. Huku ni kumnyanyasa mtu kihisia, emotional abuse. Mtu sahihi anakupa amani.
Unajihisi salama kuwa na yeye hata ukiwa huna kitu au ukiwa kwenye udhaifu wako. Hatumii udhaifu wako kama silaha ya kukuumiza. 10. Jinsi anavyokushirikisha kwenye maisha yake. Integration. Mtu anayekupenda kwa dhati hata kuweka kama siri ya uvunguni. Mfano, mpo miezi 6 lakini hujui anapoishi, hujui marafiki zake na hataki kabisa kuonekana nawe sehemu za wazi. Mtu sahihi anajivunia wewe. Anataka watu wake wa muhimu wakujue kwa sababu ana mipango ya kudumu na wewe. Ukifichwa, jua unatumika. Asante.